Hawa ni wakaazi wa kata hii ya Shibula katika Manispaa ya Ilemela. Miaka 8 iliyopita maeneo yao yalichukuliwa na serikali kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege.
Mama, punguza pesa kwenye magoli ya Simba na Yanga. Mama tusaidie, mama tusaidie, tunateseka.
Wakati zoezi hilo likifanyika, lilijawa na maneno matamu kama sega la asali, lakini sasa huenda uvumilivu ukaishia hapa.
Tunaazimia na tumeazimia kutokana na maelezo ya kamati kwamba tunakwenda kuandamana kwenye maandamano haya ya amani, na sio kuiomba serikali, ni kuitaka. Hawa wanawajibika kwetu kwa mujibu wa katiba. Tunawaombaje? Hawa wawajibike kwetu na tuwatake waweze kutulipa, kama watulipi tujenge.
Mimi ningesema yafuatayo, kwa sababu amefika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, akaieleze serikali kupitia yeye na mheshimiwa diwani kwamba wananchi hawa wa kata ya Shibula tunaungana na kamati yetu kwa muda wa siku 7. Wasipotoa majibu hayo, kwa sababu dokumenti zote mwenyekiti wa kamati anazo kuanzia kijiji, airport walivyokuja, walivyoomba eneo kuongeza mara ya kwanza zile kaya walizoongoza na wakawalipa watu. Sasa basi mkawaeleza yafuatayo: sisi majibu yasipokuja, kwa sababu tuna dokumenti zote, tutaamua kujenga nyumba zetu na wenye viwanja wataamua kujenga.
Changamoto ni nyingi zinazosababisha wakazi hao kuomba kibali cha kufanya maandamano.
Mimi nilikuwa ninawaomba mwenyekiti wa CCM, sisi uturuhusu tuandamane, tumechoka wanawake, tunalala na watoto wakubwa miaka 18, unalala chumba kimoja. Imaji yule mtoto kabarehe, si ndio kuleta yale mabakaji ya wazazi? Tunachoomba tuandamane, msituzuie, tumechoka.
Naomba Rais wangu Samia Suluhu Hassan, samani dada, tunateseka wanawake, tunalala na watoto wetu wa jinsia moja, wa kiume na wa kike, tunalala chumba kimoja, tunateseka na unaendelea kutote katika kwenye mambo mengine, mara mipira mara nini, basi tulegezee kwenye mipira mama tu, na sisi tujali ambako sehemu tupo ambapo tunanyanyasika, hatuna popote pa kuelekea, tukiwa kama wanawake wenzio, hebu tuonee huruma.
Robert Luzilo ni katibu wa kamati ya mgogoro huo.
Malipo ya fidia yafanyike kabla ya uchaguzi 2025 ili wananchi waweze wakaanze maisha yao mapya. Liko pia kwenye mpango kazi wetu. Tunaitaka serikali itueleze ni lini mgogoro huu unamalizika ili tulipe fidia zetu. Serikali kama haina pesa kulipa, basi sisi wananchi tunataka tuendeleze maeneo yetu.
Nimesikia maazimio yenu toka jambo hili limeleta taharuki kutoka bungeni. Wananchi wa Shibula mmekuwa na taharuki kubwa na mmeendelea kuwa wastahimilivu. Sisi chama tunataka kutoa maelekezo kwa serikali ya wilaya kupitia mkuu wa wilaya na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tunatoa siku 7 sisi chama, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama wao wamekutana na kamati hii inayoshughulikia swala hili na wajadili walishughulikia swala hili na isitumike nguvu.